Inatosheleza kwa kila Mtanzania.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Maji ni Uhai, leo tena tunakutana katika kipindi hiki ambacho kinakujia kila Jumatano saa 2:30 usiku na kurudiwa Alhamisi saa 2 kamili usiku. Leo tunasafiri hadi mkoani Mwanza kushuhudia tukio la uzinduzi wa mradi wa maji wa Misungwi uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Juni 14 mwaka huu na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na wadau wa maendeleo kutoka serikali ya Ufaransa ambao ni sehemu ya wabia wa maendeleo waliowezesha kukamilika kwa mradi huo.
Niwapongeze sana Wizara ya Maji kwa kukamilisha mradi huu na kuwapongeza pia Misungwi kwa kupata mradi huu mkubwa. Hongereni sana.
Mhandisi Anthony Sanga, Katibu Mkuu Wizara ya Maji, anaanza kwa kuzungumzia mradi.
Mheshimiwa Rais, mradi huu wa maji wa mji wa Misungwi unajengwa sambamba na miradi mingine katika miji mitano ikiwa ni pamoja na Mwanza, Bukoba, Musoma, Magu na hapa Misungwi pamoja na Lamadi. Mheshimiwa Rais, mradi huu unajengwa kupitia program ya maji na usafi wa mazingira ya Ziwa Victoria kwa maana ya Lake Victoria Water and Sanitation Program. Programu nzima ina gharama ya jumla ya shilingi bilioni 276 na kama nilivyoongea hapo mwanzo ni katika miji jumla sita. Mheshimiwa Rais, katika mji huu wa Misungwi mradi huu ambao umetoka kuzindua una gharama ya shilingi bilioni 13.77. Umejengwa chanzo chake katika Ziwa Victoria eneo la Nyahiti na kina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 4.5 na kuweza kuwahudumia wakazi jumla ya 64,000. Mheshimiwa Rais, mradi huu pia umejenga mabomba kilomita 57.14 kwa ujumla wake na umeweza mradi huu kwa ujumla kuongeza hali ya upatikanaji wa maji kutoka asilimia 42 mpaka kufikia asilimia 83 kwa eneo la Misungwi mjini. Mheshimiwa Rais, miradi hii kama nilivyoongea, moja ya mradi huu tulishauwekea jiwe la msingi katika mji wa Nansio Ukerewe. Ule ulikuwa ni awamu ya kwanza katika miradi hii ya AOB Watson, ambapo ulihusisha miji ya Ukerewe kule Nansio, miji ya Sengerema pamoja na Geita. Mheshimiwa Rais, mradi huu kama nilivyoongea hapo mwanzo unafadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo kutoka Shirika la Maendeleo la Ufaransa kwa maana ya French Development Agency pamoja na Benki ya Uwekezaji ya Ulaya kwa maana ya European Investment Bank.
AFD's support to Misungwi is part of a regional strategic approach.
Msaada ambao shirika la maendeleo la Ufaransa limetoa hapa Misungwi ni sehemu ya mkakati wa kikanda, na tunapozungumza hivi leo, msaada wa shirika la maendeleo la Ufaransa kwa ajili ya miradi ya maji na usafi wa mazingira kwenye ukanda huu wa Ziwa Victoria nchini Tanzania umefikia shilingi za Tanzania bilioni 317 kupitia programu nne tofauti kwa miaka 10 iliyopita, zote hizi zikilenga kuboresha hali ya maisha ya wakazi zaidi ya 300,000 katika miji ya Bukoba, Musoma, Mwanza na miji midogo ya Misungwi, Lamadi na Magu.
As we speak, AFD's support of water and sanitation
Na vile vile kipaumbele kikubwa kwa shirika la maendeleo la Ufaransa ni kutunza vyanzo vya maji vya Ziwa Victoria ili kulinda ubora wa maji, lakini pia kulinda maisha ya wananchi kuzunguka ziwa hilo. Na kama sehemu ya mkakati huu wa kikanda, shirika la maendeleo la Ufaransa limeendelea kugharamia miradi mbalimbali pia katika nchi za jirani ikiwemo Kenya na Uganda. Ninayo furaha hivi leo kutangaza kwamba kwa miaka mitatu iliyopita tumeongeza zaidi ya maradufu msaada wa serikali ya Tanzania ambapo imefikia bilioni 420, na tutaendelea katika mwelekeo huu kwa sababu Tanzania ni nchi na mshirika wa kimkakati wa Ufaransa.
And I'm happy to announce today that over the last 3 years, we have more than doubled the amount of financing to Tanzania, and that we will continue on this path As Tanzania is a strategic country and partner for France.
Ni heshima kubwa na mese hii ni nafasi ya upendeleo kwa nchi wangu ya Ufaransa kuwa nani hapa asubuhi ya leo. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kuwaletea sala na urafiki kutoka kwa Rais wa Jamhuri wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye ulishiriki na hivi karibuni kwenye mjadala wa ufadhili wa uchumi wa Afrika huko Paris. Ninaomba nikuibie siri, Rais ya Ufaransa alivutiwa sana na ubora wa mchango wako. Tanzania imerudi tena kwenye anga za kimataifa. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, unapoanza muda wa utawala wako, ninaomba nikuthibitishe kuwa Ufaransa ina imani kubwa na utawa unazozifanyia katika kuleta maendeleo. Nia yako thabiti inafanyia Ufaransa ione mawanga huko mbele.
Baada ya maelezo hayo, Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso alipata wasaa wa kuzungumza.
Mheshimiwa Rais, ukiaminiwa aminika. Umetuamini sisi viongozi wa Wizara ya Maji. Mimi Jumaa Aweso nikiwa waziri wa maji, naibu wangu Waziri Mary Prisca, katibu mkuu Injinia Anthony Sanga na naibu katibu mkuu mama yangu Nadhifa Kemigimba. Nataka nikuhakikishie kwa niaba yao mimi Jumaa Aweso na timu ya wizara na wataalamu wetu, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, nakumbuka mara baada ya uteuzi wangu uliniita ofisini ukaniambia maneno machache nayo nataka niwaambie wana Misungwi na Watanzania. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais, ulipokuwa makamu wa rais uliniita ofisini kwako ukaniambia maneno yafuatayo: mmezunguka nchi nzima kwa ajili ya kuomba ridhaa kwa Watanzania mwaletee maendeleo, lakini kote mlipopita changamoto kubwa ni maji. Kaniambia kama waziri mwenye dhamana ya maji, ukanikumbusha miaka mitano ya kwanza 2015 2020, ajenda yako uliyojiwekeza mahususi ilikuwa katika swala zima la afya, na ukampa mkono dada yangu Ummy Mwalimu kuhakikisha maeneo yote ya Tanzania kunakuwa na vituo vya afya. Nataka niseme, ukisoma maandiko ya dini anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Mheshimiwa Rais, maeneo yote ya Tanzania umetandaza vituo vya afya. Nani kama Mama Samia Suluhu? Mheshimiwa Rais, umesema sasa nguvu zako zote, mipango yako yote, unataka kuona maji bombani, na umezungumza haya kwa sababu wewe ni mama. Umeona Watanzania wanavyoteseka, hususan akina mama. Mama anamwacha baba nyumbani, anaenda kutafuta maji. Lakini nataka nikwambie mama yangu, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Umefahamu changamoto hii ya maji, kwa muda mfupi umetupa sapoti, maelekezo yako, wasaa wako pamoja na ushirikiano wako, leo ndio haya mafanikio ya kuzindua mradi wa maji hapa Misungwi na mtangulizi wako Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Piga kelele kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizungumzia masuala mbalimbali ikiwemo utunzaji wa miundombinu ya maji.
Mradi huu wa Misungwi ambao unahusisha pia miji ya Magu na Lamadi, kama nilivyosema au ilivyosemwa hapa, utakwenda kutoa huduma kwa watu wapatao 64,208, na hii itafanya watu wa Misungwi watapata maji kwa asilimia 100% pamoja na yanayopatikana sasa hivi. Na hii ni kama tulivyoelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi. Tuliambiwa vijijini au mijini ni 95%, lakini mji wa Misungwi unakwenda kwenye 100%. Hivyo basi niwapongeze sana Wizara ya Maji kwa kukamilisha mradi huu na kuwapongeza pia Misungwi kwa kupata mradi huu mkubwa. Hongereni sana. Hata hivyo, pamoja na kufikishwa kwa maji hapa Misungwi, najua sio wananchi wote wamesambaziwa maji. Hivyo basi niagize wizara na mainjinia wa maeneo haya wa mikoa na wilaya hizi kuhakikisha maji yanasambazwa kwa kasi sana ili wananchi wapate kuyatumia. Kwa namna pekee na washukuru wenzetu tulioshirikiana nao kama nilivyokwisha kusema, ambao wametupatia mkopo wa masharti nafuu. Tunashukuru sana. Nimefurahi kwenye hafla hii tunao balozi lakini na mwakilishi wa shirika la maendeleo la Ufaransa wako pamoja nasi hapa. Lakini mbali ya mradi huu kuna miradi mingine mingi ambayo inaendelea katika maeneo kadhaa ya wilaya za mkoa wa Mwanza, ambao miradi yote ikikamilika itatumia kiasi cha shilingi bilioni 30.8 na kufanya upatikanaji wa maji upande kufikia 85%. Lengo letu ni kuitekeleza kikamilifu ilani ya uchaguzi kama tulivyoagizwa. Mmesikia mabilioni yaliyotoka hapa. Ukichukua mabilioni yale yaliyotumika na lita za maji zitakazozalishwa, lita moja ya maji hakuna atakayeweza kuinunua. Na ndio maana miradi ya maji haifanywi na sekta binafsi, kwa sababu wakifanya sekta binafsi watataka kurudisha gharama na kupata faida, maji hayatanunulika. Miradi yote ya maji inafanywa na serikali, kwa sababu serikali inatoa ruzuku kubwa kwa wananchi wake kuhakikisha wanapata maji safi na salama. Sasa serikali kama inatumia fedha za ndani au inatafuta mikopo au misaada, lakini miradi ya maji ina gharama kubwa. Naomba sana tunzeni miundombinu ya maji iliyojengwa hapa kwenu. Lakini sambamba na miundombinu ya maji, niwaombe pia mtunze rasilimali adimu za vyanzo vya maji. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiharibu mazingira na tumekausha vyanzo vya maji. Naomba mrudi muwe tena marafiki wa mazingira, mutunze vyanzo vya maji, kwa sababu vyanzo tunavyovitegemea huenda vikaenda na kumalizika huko mbele tunakokwenda, lakini tukivitunza tutakwenda navyo siku zote, na vyanzo hivi vitatupa huduma siku zote. Nataka niwape mfano. Kwa mfano, wakati nchi yetu ikipata uhuru, ambapo tulikuwa takriban watu milioni 10 wakati ule, wastani wa kupata maji ilikuwa ni mita za ujazo 12,600 kwa kila Mtanzania aliyekuwepo, pamoja na mimi nilikuwepo. Hivi sasa wastani wa kupata maji kwa kila Mtanzania ni mita za ujazo 2,250 kutoka 12,000. Mtaona jinsi upatikanaji wa maji unavyoshuka, na tunavyoendelea kuharibu mazingira tunaendelea kushusha upatikanaji wa maji. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kuanza utamaduni wa kuvuna maji ya mvua kwa kujenga mabwawa na malambo ama matenki na visima kwenye maeneo yetu. Nchi yetu imebahatika kuwa inapata kiasi kikubwa cha mvua, lakini maji mengi ya mvua huwa yanatiririka baharini au kwenye maziwa. Naamini tukiweza kuvuna maji ya mvua, tatizo la maji nchini litapungua kama sio kumalizika kabisa. Lakini niwaombe sana watumishi wa MWAUWASA na taasisi nyingine au mawakala wengine wa maji na wananchi kulipa bili za maji. Mmesikia hapa kwamba fedha tulizojenga mradi huu tumekopa, ingawa ni mkopo nafuu kutoka kwa marafiki zetu, lakini ni mkopo na unataka kurudishwa. Mtakapolipa bili zenu za maji na jengine kulipa tozo na kodi zenu Zinazopaswa kulipa. Mtakapoweza kuzilipa vizuri, tutaweza kurudisha mkopo tuliojenga mradi huu, tujiaminishe, tukopeshwe tena, tujenge miradi mingine ya maji.
Tunampongeza mama huyu, ameweza kutuzindulia haya maji. Tulikuwa na shida kubwa wilaya ya Misungwi. Mama Samia Suluhu, mimi nakushukuru kabisa kwa ujio wako Misungwi, umetuwezesha yani wamama, kwanza umetupa ujasiri mkubwa hata sisi wamama kumbe tunaweza. Mama, Mungu akubariki sana kwa kazi unazozifanya. Na sasa hivi mama, nakuombea safari njema huko unapokwenda kazi zako zote. Mungu akubariki sana, kushukuru. Tulikuwa na shida ya maji, ninakushukuru sana mama, asante.
Lakini kwa mradi huu kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea baraka, tumepata maji wilaya ya Misungwi.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante.